Wengi wenu mnapoambiwa kuwa uchawi upo mnakataa katu katu kwa sababu haijawahi kukutokea live. Lakini kidogo usichokijua ni kwamba unapotazama video hii usiku, huenda kuna rafiki yako unayetazama naye video hii bila ya wewe kujua. Katika video hii tuko tayari kukuletea baadhi ya video zilizofanikiwa kuona wachawi waliofanikiwa kunaswa kwenye video live. Jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa huko California mnamo Septemba mwaka 1989. Katika video hiyo ilifanikiwa kurekodi kivuli ambacho kilichokuwa kinajitokeza kwenye kona ya chumba. Kumbuka katika miaka hiyo ya 1989 hakukuwa na software yoyote ya kuedit video, mfano Adobe After Effects ama Adobe Premiere Pro. Katika video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna kivuli ambacho kilichokuwa kinajitokeza kwenye kona ya chumba, na kivuli hicho hakikufanikiwa kunaswa kwenye kona ya chumba tu, na pia kilifanikiwa kunaswa kwenye kioo katika chumba cha kubadilishia nguo. Je, kwa upande wako unahisi vijana wale walifanikiwa kurekodi mzimu ama video ile imeeditiwa katika miaka hiyo ya 1989? Na kumbuka katika kipindi hicho hakukuwa na uwepo wowote wa software ambayo ingeweza kuedit video. Let me know down in the comment. Kuna kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya Deep Web inajulikana kwa jina Love AVI. Kijana huyo alifanikiwa kuposti video hiyo ambayo ilikuwa haieleweki, nasi tukaona tukulete na wewe utuambie, huenda kuna kitu ulichokielewa hapo. Video hiyo ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu. Kuna wengine wao walisema kwamba hawaelewi ni nini kinachoendelea, na kuna wengine wao wakasema kwamba walianza kuota ndoto za ajabu pindi walipoitazama video hii. Je, kuna chochote ulichokielewa kwenye video hii? Kumbuka katika mtandao wa Deep Web na mtandao wa Dark Web kuna video nyingi ambazo zinapostiwa na hakuna sababu inayoeleweka ni nini chanzo cha video hizo. Kweli ni kwamba katika mtandao wa Dark Web na mtandao wa Deep Web kuna video nyingi zenye kutisha na zenye ukatili. Kuna kijana moja ambaye ana akaunti yake ya Twitch ambao mara nyingi hucheza magame pindi anapokuwa live na watu wanamtazama. Na ndipo siku moja alipokuwa live, mara ghafla akashangaa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuja na kisha akapotea kusikojulikana. Tazama. Kijana yule alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walikuja na comment wakasema kwamba video ile ni fake kwa sababu kwanza kijana yule alipobadilisha video ile kuwa night vision, kwanza kamera angle ilibadilika na pia shati yake ilibadilika. Na ndipo kijana yule alipopokea maoni yale akaamua kuingia Twitch ili aingie live kisha awaoneshe watu kuwa video ile ni kweli na wala hajaedit chochote.
This nice, just a quick video to clear something up. I uploaded a video a while ago showing the different vision modes that the Xbox One Kinect can do. And a lot of people said it was edited because when I switched the vision modes, I changed position and my t-shirt changes to a completely different one.
I've explained loads of times that this is exactly what happens with the Xbox One Kinect, and it changes aspect ratio. But I figured I might as well go one better and show you guys live. See, I've got another webcam apart from the Xbox Kinect to show that it's all legit and stuff. You just go down to this. Anyone with a Kinect can do this. And I'm still here. I haven't transported to any different alternate universes. Stuff changes position because it changes aspect ratio. See, that's crazy, isn't it? I mean, I could spend ages editing that, but I'm not. I'm broadcasting this live to show you that it's the same t-shirt, exactly the same t-shirt. You can even see the print there. It's not infrared ink or anything crazy like that. I mean, some people just read too much into stuff, and it's easily provable. Look, it's the Kinect.
So, ni nini unafikiria kuhusu video hii? Je, kijana yule alifanikiwa kurekodi mzimu ama kijana yule aliedit video hii? Hebu tuambie na wewe unafikiria nini kuhusu tukio hili? Maana watu wengi baada ya kwenda live alipoonyesha kuwa hajaedit video ile, watu wengi wao walisema kwamba huenda kweli kijana yule amefanikiwa kurekodi mzimu. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunakufikishia halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Je, kwa upande wako ni nini unafikiria kuhusu matukio haya? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.